Grace Kingalame. Zaidi ya kaya 150 katika vijiji vya Chaume na Sokoine kata ya Chaume tarafa ya Litehu wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara hawana mahala pa kuishi, huku watu 7 wakijeruhiwa kufuatia mvua iliyonyesha ikiambatana na upepo mkali kubomoa nyumba, kuezua mapaa, kuangusha miti ya mikorosho na kuharibu vyakula vilivyohifadhiwa ndani. Mwanahabari wetu Martina Ngulumbi ana taarifa kamili.
Mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Mtwara zinazidi kuleta maafa kwa baadhi ya wakazi wake, ambapo mara hii zaidi ya kaya 150 kutoka vijiji vya Chaume na Sokoine, kata ya Chaume, tarafa ya Litehu, wilaya ya Tandahimba mkoani humo hawana mahali pa kuishi, huku watu 7 wakijeruhiwa kufuatia mvua zilizonyesha zikiambatana na upepo mkali kubomoa nyumba, kuezua mapaa, kuangusha miti ya mikorosho na kuharibu vyakula vilivyohifadhiwa ndani.
Mpepo umekuta nimekaa barazani, wengine wako ndani, wengine wakakimbia wakimbilia nje huko, nkuja giza wala kuonana tu watu, ndio tukaenda mule tukajibana barazani.
Sababu mvua ilianza na radi ilipoanza, kabla haijaanza upepo. Muda ulipofika wa kunyesha mvua, ukaja upepo mkali ulioambatana na radi kidogo.
Ikaanza mvua. Bahati mbaya au bahati nzuri, majukumu yake mwenyewe akaleta upepo na hali hii hapo unayoiona.
Akitoa taarifa ya tukio hilo kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, mkuu wa wilaya ya Tandahimba Emmanuel Luhahula amesema hali ni mbaya baada ya uharibifu kuwa mkubwa, huku mbunge wa jimbo hilo Ahmad Katani akimshukuru mkuu wa mkoa kwa kufika eneo hilo.
Anguka kabisa kuta nyingine zimezuiliwa, mabati yanatupa mbali kama CCM kule. Lakini pia kuna majengo ya serikali, shule ya msingi Chaume pale madarasa matatu yameanguka, vyoo matundu 6 na nyumba za walimu 2. Nyumba ya ofisi ya mtendaji wa kata yote imeanguka, kwa hiyo imebebwa ikatupwa, na jengo jipya tu ambalo nafikiri halina miaka miwili tangu tulijenge.
Kumshukuru mkuu wa mkoa, maana ameonyeshwa kuguswa na ameonyeshwa kweli yeye ni mwakilishi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana baada ya kupewa taarifa ya tukio hili hakusubiri kukaa ofisini, amefunga mguu mwenyewe kuja kujionea haya yaliyojiri Chaume.
Kufuatia hali hiyo, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mtwara ikiongozana na mkuu wa mkoa huo imetembelea vijiji hivyo kutoa pole kwa wahanga na kuona uharibifu uliojitokeza ili kuchukua hatua za haraka, na kisha akafanya mkutano wa hadhara wa kuzungumza na wahanga hao, kubwa akiwaomba kuwa watulivu katika kipindi hiki kigumu.
Lakini niwaombe muendelee kuwa watulivu. Mambo kama haya tumeandikiwa wanadamu, kwa hiyo huwa yanatokea kwenye maisha yetu. Cha msingi ni kuangalia namna gani tunaweza tukakabiliana nayo. Kwa hiyo tumekuja kutathmini, na wote mmeona kuna timu zinaendelea kufanya kazi, tuone tumeathirika kiasi gani, tuweze kuwasaidia hawa ndugu zetu walioathirika kurudisha maisha yao kama yalivyokuwa pale mwanzo. Kwa hiyo hizi timu mbili niliagiza jana, leo naamini kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atanikabidhi, na mimi kama kiongozi kwa nafasi yangu niweze kuona namuunga vipi mkono kurudishia yale maisha ya wenzetu. Kama
Tayari mkuu huyo wa mkoa kwa kushirikiana na viongozi wa wilaya ya Tandahimba imekabidhi jumla ya tani 5 za unga na kilo 200 za maharage za kuanzia, huku wakiendelea kuchukua hatua zingine za kuhakikisha wakazi hao wanarejea katika mahali yao ya kawaida. Nikiripoti kutoka Tandahimba hapa mkoani Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.